Hapa mbele yenu mimi kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kwa jina naitwa Kaster Christian Ngonyani. Napenda niongee kitu kimoja kwamba Katavi bila ajali tunafanya nini? Tunaweza. Uongo kweli? Kwa hiyo Katavi bila ajali tunaweza. Nani atakayemaliza ajali? Wewe dereva, jeshi la polisi ambao askari wa trafiki barabarani, kondakta, tukishirikiana kwa pamoja tunamaliza ajali hizi za barabarani. Bila wewe mwenyewe kusema sasa hivi nahitaji kumaliza hizi ajali, hatutamaliza. Mwenyewe toka moyoni kwako unaona kwamba sasa hivi ajali zimekuwa nyingi sana, wananchi wanahangaika, abiria wanahangaika, abiria wanakufa sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe dereva ndio utakayemaliza hizi ajali. Kwa hiyo bila wewe sisi hatuwezi kumaliza ajali. Kwa hiyo nachopenda nyie madereva kuweni makini ili abiria asafiri salama huko aendako. Na kingine tena kuhusiana na makondakta, abiria wanapata tabu sana, wanateseka, mizigo yao inaibiwa njiani. Kwa hiyo uwe makini kondakta kulinda mizigo hii ya abiria wakiwepo ndani ya basi. Mimi la mwisho nawatakieni safari njema, msafiri salama na Mungu awatangulize. Sina vya kuongea, vingi vimeongelewa. Asanteni sana na msafiri salama, na karibuni tena Katavi.
Ameshapata basi lake, amepakia abiria, wameshakamilika, anachukua gari lake hilo basi, anaanza kusafiri. Katika safari hiyo unakuta dereva mwingine anakuwa amelewa, yaani amebeba roho za watu, alafu wakati mwingine amekuwa amefanya nini? Amelewa. Lakini pamoja na kulewa, mkiwa barabarani, kuna baadhi ya madereva wanapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Unakuta baadhi ya madereva wanaendesha gari kwa mwendo kasi, kinyume na sheria. Sheria inasemaje kuhusiana na spidi?
Niwasisitize madereva, hii ni taaluma kama taaluma zingine, yaani udereva ni kazi kama kazi zingine. Madaktari ambao wanatibu afya zetu wamesoma wakazingatia sheria zile za kutibu watu, na ndio maana unaona tunaendelea kuwa na afya njema kwa sababu wamezingatia sheria. Vivyo vivyo na ninyi ndio mnaochangia ukuaji wa maendeleo ya nchi na kutuliza amani, lazima mzingatie sheria. Lakini sisi jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kusimamia au kushirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa ili safari iwe salama kuanzia unapoondoka mpaka unakofika.